Alisema polisi nchini Kenya wapige risasi kila Gen Z atakayewakaribia, na pia akasema wazazi wa marehemu Albert Ojwang waache kulalamika. Leo hii Makarina yuko ICU akiwa hawezi hata kusimama peke yake. Je, hii ni laana au ni Mungu anayejibu maombi ya Wakenya waliokasirishwa na kauli zake kali? Karibu kwenye Mizuka Media, mahali pa kusikika sauti ya mtaa. Leo tunakuletea video kadhaa za kushtua kuhusu Makarina, mfanyi biashara maarufu na mfuasi sugu wa Rais William Ruto, ambaye sasa yuko ICU akipigania maisha yake. Je, ni kiwewe cha siasa au ni mkono wa Mungu? Hebu kwanza tusikilize maneno aliyosema Makarina kuhusu kifo cha Albert Ojwang. Wakenya wengi walichukizwa sana na maneno haya, hasa Gen Z ambao wamekuwa mstari wa mbele kupinga ukatili wa polisi.
Nataka kuambia familia ya yule kijana, funza watoto wako kama wazazi. Huyu mama na mzee, wacha kukuja kulialia kwa TV. Wewe ndio hujafunza mtoto tabia mzuri. Na mama anakuja kulialia kwa TV, hii mtoto wangu. Na nataka kuambia askari mkae ngangari. Maumbo wale wanaoingilia unapiga risasi, takataka ile inaiba. Takataka.
Muda haukupita sana kabla ya Wakenya kumjibu. Huyu hapa kijana mmoja akimkemea Makarina kwa lugha kali. Kuna tofauti kati ya uhuru wa kusema na kejeli kwa waliokufa, alisema mmoja wa mashabiki wetu kupitia TikTok.
Kuna MP sijui MCA anaitwa Makarina alisema wananchi wapigwe marisasi, na kauli yenye alitumia hakuongea kauli ya heshima, alisema maumbwa, sisi ni maumbwa. Hebu msikize.
Na nataka kuambia askari mkae ngangari. Maumbo wale wanaoingilia unapiga risasi, takataka ile inaiba. Takataka ile inapiga askari una.
Sawa, sisi ni maumbwa, tupigwe marisasi. Guys, alisema tu hivyo, hao maumbwa ni hawa sisi, lakini sasa sisi maumbwa tuko hai, yeye ako ICU anapumulia mashini, tujue atakufa ama atakufa, sijui hata maneno gani itatokea hapa, tujui. Usiai darau watu, naita watu maumbwa, wakati sisi ndio hii maumbwa ndio liomba kura, tukakupigia kura, ukapita ukaenda kwa hiyo serikali. Umefika pale unamea, unaanza kutuita sisi maumbwa, maumbwa, maumbwa. Wacha uende huko juu upatane na maumbwa zingine zikubweke.
Makarina sasa anaonekana mpole zaidi. Hii hapa video yake akiwa ICU akizungumza kwa sauti ya upole. Je, sasa amejifunza au ni maneno tu ya mtu aliye kwenye uhitaji?
Shukuru rafiki yangu kuja kunitembelea. Naombea hata wale wengine na tuendelee kuombeana, nitapona. Asante.
Wengine hata walienda mbali zaidi wakisema kuwa Mungu alijua sababu ya kutompa miguu. Kauli nzito sana. Lakini je, ni haki kumtusi mtu aliye mgonjwa au ni hasira za watu walioumizwa na kauli zake za zamani?
Makarina. Kumbe Mungu anajua sababu gani anafanya watu wakuwe viwete. Pole sana, mtu huwezi jua utasaa nini. Kiwete ni kiwete, lakini kuna sababu mingi Mungu alinyima huyu Mike Makarina miguu, sababu alijua atasumbua watu, atakuwa mwizi, maybe hatari ya kupiga watu na kuwaibia usiku. Ndio maana alinyima huyu Mike Makarina miguu. Na saa zingine nashukuru Mungu, asante. Wewe unabebwa, hata ukienda choo unabeba tu kuwekelewa choo. Unakuja kunitusi mimi Kassim Ochoi, mtu mkubwa kama mimi. Ati kazi yako ni kuendesha maroli, hata unaweza kuja nikunulie roli. Nani amekuambia nataka roli? Nikitaka roli nitajinunulia mimi mwenyewe. Mimi nafanya kazi international company. International company. Iko Britain, Canada na hapa US. 800 location kila pahali. In US. Nikitaka maroli mingi, watoto yangu wanafanya kazi nzuri.
Na katika video nyingine, kuna wakati Makarina alionekana kujaribu kumtetea Eliud Lagat kuhusu kifo cha Albert Ojwang, lakini kijana huyu alimwambia ukweli, Wakenya wanataka uwajibikaji, si lawama kwa wapinzani.
Nikimalizia nataka kuambia Makarina, wewe ni kumbafu, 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 kumbafu. Makarina, you are so idiot. Pure balderdash, nonsensical, radical, gribish. Makarina, nataka kukuambia mtu amekufa sio kondoo, sio nyanya yako. Mtu amekufa ni binadamu mwenye ameuliwa na unajua vizuri ameuliwa. Tumbo yako kubwa, mdomo yako bagi, unatuambia ya kwamba eti Eliud Lagat hafai kukua resign, eti ni opposition ndio amemua. Do you have evidence? Sisi what we want is justice. Tutaki watu mauti, watu wanaongea tu ovyo ovyo. Makarina anakula pesa ya viwete, amenona nayo, ajui shida ni nini. Ajua Kenya wanapitia nini.
Kazi yake ni kuongea ndani ya gari. Siku moja utakuchapa matako ndani ya hiyo gari yako wewe. Wewe Makarina, wewe siku moja hiyo matako zako zimenona. Tutakuchapa ndani ya gari yako kweli kweli. Watu wamechoka, wewe unalamba matako ya serikali. Tunajua unapewa kitu kwa serikali. Ndio maana unasema ili asifutwe kazi. Ujui venye ule baba na feel. Ujui venye wazazi wa huyo jamaa na feel. Wewe unaongea tu, unaongea tu. Makarina, tunajua unatembeanga usiku. Wewe sio kiwete. Unakula pesa ya maviwete, umenona nayo kama jini. Hauna wasiwasi, unaregarega tu. Tunataka kuambia Mike Makarina, wachana na vitu zenye zina involve familia issues.
Na kwenye video nyingine, huyu hapa Watch Dog, TikToker maarufu nchini Kenya anayejulikana sana, akimtupia Makarina dongo kuhusu bima ya afya ya SHA. Wakenya wengi hawana imani tena na matamko ya serikali, hasa yanapotolewa bila ushahidi.
Hello Kenyans, nataka msikie. For those who know this guy, this is it a nominated MP? Huyu anaitwa Makarina. This is a pro Kenya Kwanza guy. Okay? Now I want you to see the message he has written about Shashi. This is not me because recently niliona nimekuwa attacked hapa nikisema 1 2 3 about this so-called Shashi. Angalia hapa. This is Michael Makarina. His real account 23 minutes ago. SHA and SHIF ni mambo ya karatasi. Ground ni tofauti. Let me say this from the deepest part of my heart. Not for clout, not for PR, but because the truth must be told. Okay? Acha nisongeshe hivi ndio labda mtaona karibu. I reported to hospital at midnight. I was in pain, overwhelmed and weak. My wife was running up and down, trying to push things through SHA and SHIF. She tried, but nothing was moving. The system failed us in our hour of need. The so-called health cover was promising peanuts, a figure so little, I used that amount to make one phone call. That's when I saw the system for what it is, a big name, but no muscle. Former DCI boss George Kinoti saw my post, called immediately and told my wife, "Mama, relax, I got this." He cleared the full hospital admission bill, not because I couldn't afford it, but for the brotherhood we've shared over the years. Just like that, not tomorrow, not next week, immediately. So before anyone comes here with accusations that I am defending the government, let me say this categorically and without fear. SHA is not working. Zoom in, zoom in, it is not me. Zoom in for them to see. SHA is not working. SHIF is sweet story in the press conference, but a nightmare at the ground level. That's why wananchi are frustrated, angry, and disillusioned. The government is losing the people not because of propaganda, but because of its own failure to fix the basics. As for me, I will continue to speak for the mwananchi wa kawaida, because when systems collapse, it is our wives, our children, our families that carry the weight. Is it me who has said SHA is not working? Huh? Next time kuja hapa na per.
Na kwenye video nyingine ni kuhusu content creator maarufu nchini Kenya Oga Obinna alipomtembelea Makarina hospitalini na kumtia moyo. Hii inaonyesha kwamba licha ya tofauti zetu bado tunaweza kuwa na utu na huruma kwa binadamu wenzetu.
Haya, tuko live. So tuko na Mwesh hapa. He's getting better. Hey, nimeona online huko nikafikiria umeenda bwana.
Ah, niko
Hey, nimeona Mwesh, I'm like yo. Na tulikuwa na hii juzi sasa nimepitia kumgotea.
na umefanya mzuri.
Maliza ukuje pale Obinna Show.
Nakuja sasa, nikuje iwake
Iwake. Kuja iwake, wacha tu vita za TikTok na Facebook.
very soon, nakuja. Ah, umeona mambo ya Mungu.
Kuja hapo. Niletee nani pia? Niletee Kindiki.
Kindiki anakuja.
Leta Kindiki, ambia Kindiki.
Kindiki akuje kwanza ama nini?
Yoyote tu.
Ile utasema wewe ndio command. Kindiki akuje ama mimi?
Nani ako na pesa?
Hapo ameniosha.
No, Kindiki akuje kwanza, juu unaweza kuja.
Kindiki hapo, Kindiki ameenda kwanza.
No, wewe utachoma. Sasa Kindiki akuje.
Wacha Kindiki akuje, hata nikichoma kuwe na jina hapo mbele.
Exactly. But ukishachoma alafu Kindiki akufuate sasa.
So wewe ongea na Kindiki akuje, nimemtafuta sana.
Ehe. Ndio.
Tukae tupige next one. Nishaongea na Riggy G.
Ndio.
Sasa nataka niongee na Kindiki.
Usikie Mount Kenya inakaaje?
Nisikie sasa Mount Kenya inakaaje? Alafu after hiyo utafutie nani by the Uhuru.
Uhuru.
Eh.
Uhuru hataki kuingia kwa siasa.
No, si kuingia. Si tukae na chini tupige story.
Hataki kuongea. Labda umwambie mambo ya Mungu. Aliniambia yeye anataka kuwa catechist.
Ah.
Hata sasa tukimpigia aliniambia nikwambie yeye ni catechist.
Uhuru.
Uhuru sasa ni catechist.
Walai.
Wallahi.
Mlete tuombe pamoja.
Ah, na nitaleta.
Lakini washamuona.
Lakini Kindiki very soon nitakuwa na yeye na hiyo mkataba.
Yes. Kwanza kuwe na Kindiki alafu wewe pia ukitoka ukuje.
Kwa sababu hii programu yako ni ya kuelimisha watu, kuongeleza Wakenya.
Yes. Yeah.
Kama mimi nitakuja niongee kuhusu walemavu na politics ya walemavu.
That's true, that's true.
Kindiki naye aongee kuhusu mlima na Wakenya.
That's true.
Tunaona hatupatani, lakini ni ndugu yangu nitamwambia.
Eh. Sawa. Wewe hata siwezi kuambia get well soon, you are already well. Unajua niliona mawaya zimepita hivi.
Already nimepona. Ah, ndio hii tunang'oa.
Ah.
Daktari wameshang'oa.
Umekaa hapa how long?
Nimekaa siku 3.
Discharge when?
Daktari wamesema leo, kesho, kesho kutwa hapa.
Eh, na wageni wote hatuna pumzika kweli.
Ah.
Line iko tu hapa nje tu watu tu hapo tu.
Ni marafiki. Ni marafiki, ni marafiki.
Marafiki wamejaa. Okay. Iko sawa, you get well soon ukitoka tupange kazi.
Asante.
Si ndio?
Asante.
Nayo nayo.
Na yo hiyo. Ah.
Haya, hii ishapita. Haya.
Hiyo iko picha na vina.
Sasa swali la msingi ni hii hali ya Makarina ni onyo kwa wale wanaotetea watesi wa nchi au ni hali ya kawaida ya maisha? Niachie maoni yako kwenye comment section na uniambie, je, Makarina anastahili msamaha wa Wakenya au hii ni laana inafanya kazi mbele ya macho ya Wakenya? Usisahau kulike, kusubscribe, kutufollow ikiwezekana na kushare video hii kwa rafiki zako wote wa Kenya, Tanzania na diaspora. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Serikali ya Ruto. Nao mimi nasimama na askari. Na askari mahali popote mko, msiogope na usiambiwe achana na kile. Niko na mawakili. Nimeishi kuwalipa miaka 3 hawajawahi fanya kazi. Askari mmoja asitakiwe tuende ndani na yeye. Lang'ati kama hakuua afai adhulumiwe kwa sababu ya siasa ya ujinga ya Kenya. Na kama ni siasa hata sisi tunajua kuipiga. Tutapiga hata sisi mtatustaki tukipiga. Kwa hivyo ile kitu naomba serikali ya Ruto iko intact, inafanya kazi, na hiyo serikali ya Ruto only 2 years. 2 years ndio Ruto amefanya kazi. Hapa mlima tumekuwa na president watatu. Tumekuwa na president watatu. Hizo sinda mnalilia saa hii Ruto afanye. Mbona hao president wanu hawakumaliza kumpapu nyinyi?
Shukuru rafiki yangu kuja kunitembelea. Naombea hata wale wengine na tuendelee kuombeana, nitapona. Asante.